Mambo vipi? Hali zenu za tangu jana mliokuwepo pale kwenye live yetu ya safari. Nadhani jana mmesikia tulivyokuwa tunaelezea kwa wale ambao hamjui kabisa, ukitoka Afrika ukaja mpaka Ulaya kuomba ukimbizi inakuwaje. Jana kuna wengi mlikuwa mmetaka lile swali, nadhani mliohudhuria jana kipindi mmejua. Ndo pale tulikuwa tunawaambia kwanza, hawa watu wanaowaambieni kwamba atakuleta Ulaya, atakupa na kazi. Jana ndio ilikuwa jibu lenu. Hamna mtu anayeweza kukuleta huku akafika akakupa na kazi. Wale ni wezi, wanachukua hela za fomu zenu. Kwa hiyo mkae mjiazari sana. Huku hamna mtu anayeweza akakuleta akakupa na kazi, au mtu aliyoko huku ukamfata kwake ukafikia kwake akakupeleka kazini. Ni wizi tu, atakuwa amezichukua hela zako bure. Haiwezekani hiyo kitu. Taratibu ni zile zile, tafuta dokumenti, nenda ubalozini, kaombe visa. Ukishapewa visa, fanya safari, jiandae, soma kidogo Kiingereza kwa sababu kuna maswali pale airport. Maswali ya airport ya nyumbani utaongea Kiswahili kwa sababu pale ni kwenu. Ukifika kule Ulaya utaongea Kiingereza. Kwa hiyo pale inakuwa sio muda mwingi sana polisi kuchukua muda kuanza kutranslate sijui nini. Wengi wanakuwa hawana huo muda sana, labda otherwise umekamatwa, labda umeiba, umekamatwa na madawa ya kulevya, ndio wanaweza wakakupa muda huo wa kutranslate ili utumie lugha yako wapate kukuelewa vizuri. Lakini kama ni haraka haraka tu, labda umefika labda Holland, unataka kubadili ndege, labda uende nchi nyingine, pale inabidi upige ngeli kidogo. Au kama hujui Kiingereza, uwe unajua kusikia. Kama hujui kuongea, uwe unajua kusikia. Na kama hujui, jitahidi pale pale umueleze kabisa yule mzungu anayetaka kukuhoji. Namwambia kabisa, umeona, mimi sijui au mimi naongea kidogo. Lakini vile vile wakati unamwambia hivyo, hakikisha zile karatasi zako ambazo zimekufanya wewe uende kule ziwe zinajieleza. Sio kama ni za kisomi, ina maana uongee tu Kiingereza. Mfano, umetengenezewa na agent. Maagent hawa ni wezi sana, nishawaambia maagent msiwasikilize. Agent kakutengenezea safari, lakini kwa mwaliko wa udokta. Kakutengenezea safari kwa mwaliko wewe ni nesi unaenda kwenye kongamano, au kakutengenezea mwaliko wewe ni kijana unaenda kuhudhuria kongamano la vijana duniani. Umeona? Alafu hujui Kiingereza. Wewe ni nesi, wewe hujui Kiingereza, wewe ni dokta hujui. Sasa wale maagenti wanaowatengenezeni safari hawawaweki wazi. Hawawaweki wazi. Ukishapata ndege tu anafanya hivi mikono, imeisha hiyo. Akuelezi kule utaenda kukutana na nini. Ndio madhara yake unakutana nayo hayo mambo. Kwa hiyo ili wewe usiongee Kiingereza pale, labda uwe tourist. Yule inawezekana usiongee Kiingereza ukaambia mimi naongea lugha yangu, kwa sababu wewe hapo kinachokupeleka ni pesa yako. Pesa yako ya kuspendi ndio inakupeleka kule, sio elimu yako, si na nini na nini. Wale unaweza kuambia mimi sizungumzi Kiingereza, umeshaona, sijui chochote, najua Kiswahili tu, labda lete to translate. Unaweza ukasema hivyo, kwa sababu ukiangalia kweli wewe unaenda kuangalia labda mnara wa Ufaransa, ule mnara mrefu, au hauhitaji elimu, wewe unaenda kuangalia mnara na kurudi. Kwa hiyo si kama vile wanavyokuja nyumbani huko kwenye mlima Kilimanjaro, si wanakuja na Wakorea wanani wajui Kiswahili, lakini wakifika si wanauona mlima. Na sisi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo unapokwenda Ulaya, soma zile document zako alizokutengenezea agent, ni mwaliko wa nini. Kwa hiyo pale kuna maswali utaulizwa. We nani? Unaitwa jina gani? Unatoka wapi? Lete passport yako nione. Utakaa siku ngapi hapa? Vitu kama hivyo utaulizwa. Utafikia hoteli gani? Utaulizwa. Vitu kama hivyo utaulizwa. Unazo pesa za kutumia hizo siku ambazo utakaa hapa? Utaulizwa kwa Kiingereza. Sasa utayajibu vipi hayo huyajui? Anakuuliza nini dhumuni la safari yako? Anataka amechishe na ule mwaliko alioushikilia. Wewe umesema unakuja kwa kongamano la madokta, Anakuuliza nini dhumuni la safari yako. Sasa umwelezee kwamba dhumuni langu nimekuja kuhudhuria mkutano wa madokta kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza naweka mstari mwekundu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza pale mje. Ndio maana katika hii kuwafundisha elimu na nini, mpaka tumeamua kufungua darasa la Kiingereza la kuelewa la muda mfupi. Unalipa shilingi 6,000. Kuna mwalimu special kabisa, mwalimu professional, yupo pale kwenye grupu anafundisha watu shilingi 6,000 kwa mwezi, anakufundisheni Kiingereza. Ukitaka kupata labda kufundishwa kwa ajili ya lugha tu za maswali wewe mwenyewe, lakini ukitaka kujiintroduce yourself utapata elimu pale, utaelewa vitu vya kawaida kabisa vile unatakiwa ufundishwe. Mimi ni fulani, natokea nchi fulani, nina elimu fulani, yani utaelewa. Njooni pale, mkihitaji hilo darasa nitawapa namba yake, mwende mtajiunga. Yeye mwenyewe ndo anajua anapofanya, analipisha shilingi 6,000. Umeona, wengi wameshaanza kusoma. Kuna wengine wana improve, wameanza safari hivyo. Karibuni. Leo kama kawaida, kama Kaimu akimaliza mambo yake kidogo, Kaimu yuko busy, kuna vitu anavishughulikia ni vya kuhusu hili group tu. Kwa hiyo akiwa free tutaendelea kufungua vile vile saa 2 kamili. Umeona? Yaani saa 3 ya nyumbani. Na akiwa bado anapilika pilika kidogo itapungua, sababu nakuwa niko natakiwa niongee, niko peke yangu masaa mengi nakuwa sio sana, ila weekend si mnaona naweza nikaongea muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo mje pale, darasa linaendelea, andaeni maswali mazuri, kila mtu aje na maswali leo mazuri ya kuhusu safari au kuhusu maisha ya huku nje, nikishafika nitafanyaje? Mjiandae na maswali, sio kwa mkuja pale amji na maswali. Mkija na maswali yanachangamsha kipindi, na nyewe wengi mnaelewa na watu mnazidi kuelewa vitu vingi. Na comedy ipo pale, tunacheka nini, tunacheka kwa mashine. Kwa ukiona tunacheka kwa mashine, sio kwamba umedharauliwa, tunawekaga na comedy kidogo kwenye mada zetu kwa ajili watu wasiboreke. Kwa hiyo tunaweka comedy nyingi, tunacheka wote fresh kwa mashine. Nadhani mnaelewa. Mnaelewa nadhani watu mnaokuja pale kucheka kwa mashine manake nini, D2 manake nini. Watu wa kwenye live yetu mnajua tukisema D2 kucheka kwa mashine, bumunda, bumunda lisilokuwa na sukari, ni lugha za pale tu. Kwa hiyo mtu ukija pale ukakutana na hayo maneno yasikukwaze, ni lugha ya pale kwenye live yetu kwa ajili ya kucheka. Maana kingine tusipocheka kwa siku hatuwezi kuishi vizuri. Karibuni.